Okay, asante sana. Habari ya saizi? Mimi nafikiri hakuna kitu kikubwa ambacho kinatakiwa hapa isipokuwa kila mtu kutaka kujua kikosi ambacho tunajiandaa kwa ajili ya kucheza na Kongo. Tutakuwa na wachezaji 23 ambao tutaingia kambini tarehe 4 na nafikiri tunaondoka tarehe 7. Tutacheza mechi tarehe 10 na tutakuja kucheza mechi ya pili tarehe 15, sio? Kwa hivyo total tutakuwa na wachezaji 23, sio? Kazi kubwa ilikuwa hapa nafikiri ni kutaja kikosi tu. Nafikiri kila mmoja yuko attention na hichi kitu, sio? Tutakuwa na Ali Salim, Simba Sports Club, Zuberi Foba, Azam FC, Yona Amos, Pamba Sports Club, Mohamed Hussein, Simba, Lusajo Mwaikenda, Azam, Pascal Msindo, Azam, Ibrahim Ahmad, Yanga, Bakari Nondo, Yanga, Dickson Job, Yanga, Abdurazak Hamza, Simba, Haji Mnoga, Salford City, Uingereza, Adolf Mtasingwa, Azam, Habib Alidi, Singida, Himid Mao, Talat Elgeish, Misri, Mudathir Yahya, Yanga, Faisal Salim, Azam, Suleiman Mwalimu, Fountain Gate, Crispian Kachwele, Vancouver Whitecaps, Canada, Clement Mzize, Yanga, Mbwana Samatta, POK FC Ugiriki, Kibu Dennis, Simba, Nasoro Sadun, Azam na Abdalla Saidi, KMC. Nafikiri hicho ndo kikosi ambacho tutaingia kambini tarehe 4, so, kwa ajili ya first back to back na Congo. Kevin John tunaendelea kumfuatilia. So kwangu mimi nahitaji apate mechi fitness. Hata mimi namfuatilia. So, na nimeona mechi yake ya mwisho. Kwa hivyo tumechagua wachezaji kulingana na halisi ya uhalisia wa mchezo ambao tunaenda kucheza, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri Kevin ni mchezaji wa national team kama ambao wengine wote hawako hapo sasa hivi. Once atakapokuwa yuko vizuri atakuja kwenye national team. So lisikupe tabu hilo, sio? Mimi nafikiri tunachagua wachezaji kulingana na mechi ambayo tunaenda kucheza. Okay, swala lake la msingi kuhusu wachezaji wengi ambao wanacheza ligi ya ndani. Mimi naona kwanza tuna ligi bora, ligi ya tano, ya tano ya sita, kwa hivyo ni ligi bora Afrika, so. And then tunaenda kucheza qualify ya AFCON. So kwangu mimi nafikiri tuna progress once ambao tunaanza karibu wachezaji wote ambao tunachagua au wapo wanacheza ndani, most of them wanacheza Yanga, Simba, Azam ambao wanacheza katika mashindano ya kimataifa. Kwa hivyo ni opportunity kwa wao, sio? Mimi nafikiri kwenye mashindano haya hahitaji sana kwa wachezaji. Hatujawa na capacity kubwa ya wachezaji ambao wanacheza nje, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri ni kitu cha faraja kwanza kuhakikisha kwamba tunaanza na wachezaji wa ndani na honestly wanafanya vizuri, sio? Kwa hivyo tunahitaji kuprogress hapo, na naamini kwamba wakifanya vizuri zaidi for future wachezaji wetu wengi wataenda nje, we can collect them kutoka nje, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri wanafanya kitu vizuri, ni opportunity kwa wao. Let's to support kwanza, na uzuri kwamba anafanya vizuri, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri tuko sawa kwa sasa na tumewamonitor kwa kiasi kikubwa. Sasa katika mechi zao zote ambazo tunaenda tunawaona na wana perform vizuri, sio? Ligi sasa hivi nafikiri ina raundi ya tano, sio? Tazama wachezaji wengi wana perform vizuri, sio? That's why tumewaita. Okay. Samatta yes amerudi tena. Kama ambavyo nasema muda wote, so guys, national team ni timu ya watu wote, sio? Timu ya watu, kila mchezaji ambaye anahisi ana perform vizuri anaweza akajoin na national team. Tunajaribu tuangalia kwa upana wake, sio? Kwa hivyo well and good, captain wetu amerudi tena na pia ni kitu chenye faraja. So tunahitaji kufanya kazi kwenye striking power, sio? Kama ambavyo nyenyewe mnaona, sio? Kwenye ligi yetu bado tuna tatizo la washambuliaji wazawa, sio? Na tunajaribu kulifanyia kazi well and good. Baadhi ya wachezaji ambao wadogo wadogo tunaona wana improve siku baada ya siku. Kwa hivyo mimi naamini wanaweza kutusaidia, sio? Kwa hivyo ni mchanganyiko wa kikosi ambacho kina wazoefu na wachezaji ambao wana upcoming.
Na naamini tutafanya vizuri kwa kikosi ambacho tumejaribu kuchagua.
Tunawaomba Watanzania watusapoti kwa sababu hii ni timu ya watu wote. Tunapofanya vizuri tusapotini, tukifanya vizuri vibaya tuombeeni, kwa sababu ukikata mkono mtoto alionyea unaharibu. Tusaidieni kwa sababu timu hii ni yenu, lakini ikifanya vizuri mnatusifia, tukifanya vibaya mnatuponda. Haifurahishi, tunawavunja nguvu wachezaji. Kwa sote kwa pamoja tumuunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anachokitaka kueneza soka Tanzania na kuweza kuleta goli la mama kwa Yanga, Simba na timu za taifa nzima.
Hivi nikija tunazungumzia ufundi tu, sio mambo mengine mengine.
Kwa hiyo support iko kwenu, tunaomba mtusapoti. That's it.
Ya Kongo ule wa ugenini na huu ambao utamalizikia nyumbani pia vile vile mtaweza kuendelea kutupa ushirikiano, lakini Watanzania pia ambao wanafuatilia hivi sasa kupitia Azam TV, ushirikiano wao wa siku zote tunaamini kwamba tutaendelea nao. Kikubwa lazima tukubali kwamba tunaanzia ugenini na tunakuja kumalizia nyumbani. Mchezo wetu wa nyumbani ni mchezo ambao tunatakiwa kuonyesha ni namna gani ambavyo tuko nyumbani. Kwa hiyo tutakwenda ugenini na kisha tutarudi nyumbani. Kwa hiyo tunakwenda ugenini kwenda kusaka alama muhimu ambazo zitatuweka pazuri, lakini mchezo wa nyumbani vyovyote inavyokuwa ni mchezo ambao kwa ushirikiano wa pamoja manake ni kwamba tunatakiwa tufanye vizuri. Kwa hiyo niendelee kuwaomba Watanzania na kila mmoja kwamba timu yetu ya taifa ndio hiyo imeshatangazwa, inaingia mzigoni. Kwa hiyo kwa pamoja basi tuweze kuendelea kuisupport timu yetu.